Okay, vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Hii message nataka iendee watu wa Mount Kenya straight na iendee Kioni na ule jamaa anaitwa Kamau wa Raila. Tafadhali wacheni baba apumzike, wacheni baba arelax, wacheni baba aconcentrate na mambo ingine. Hizo maripoti mnapea baba sijui ya one man, one man, one vote, one shilling, hiyo pelekeni Gachagua, ndiye alianza hiyo story. Gachagua ni deputy president ya Kenya. Unaona vile Raila Odinga ndio president wetu wa Kenya, ndio Gachagua pia ni deputy president wa Kenya. Mpelekee hiyo ripoti, watu wako Kenya, azunguke atafute wale watasupport hiyo one man one vote one shilling. Si Raila Odinga ndiye anajua kureceive hizo manini zenyu. Unaona? Iwezi kuwa Raila Odinga huyu za zile mko na shida ni Raila. Mkipata shida ni Raila. Watu wakishiba wamefurahi, watu wa Mount Kenya wakishiba wamefurahi, ni matusi kwake. Haiwezekani, haiwezekani. Eti kumtengenezea wamama kuimba oh terere nini, haiwezekani, haiwezekani. Mimi muombe Mungu ya kwamba Gaucho mimi si MP na mimi si MP ama senator na Kenya hii. Or else jana ningewangoja tu vizuri mumalizane na yeye kumuimbia hizo wimbo, ningewangoja kwa gate na vijana. Ile mbio ingekimbia hapo, mupelekee hizo vitu Gachagua.
Sijajua ni nini Wakikuyu walimfanyia Gaucho. Sijajua ni deni gani Gaucho anadai Wakikuyu. Na kama kuna Mkikuyu yoyote yenye ako na deni ya Gaucho, ninaomba mseme ni deni ngapi tumulipe Gaucho, ila achana na siasa ya ukabila. Sijajua ni mambo gani Jeremiah Kioni amekula kwa Raila Odinga yenye Gaucho hangekula. Ninauliza Kamau wa Kisumu ama Kamau, samahani, Kamau wa Raila. Sijajua ni Kamau wa Raila amekula nini kwa Odinga yenye Gaucho angepewa. Ndugu zangu, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya walala oi. Nipe support ya kusubscribe, like video. Gaucho amekuwa na tabia ya siasa ya matusi, siasa ya ukejeli, siasa ya madharau. Wakikuyu ni wanadamu kama wengine. Ningependa kumjulisha rafiki yangu kijana mwenzangu ya kwamba kwa Raila Odinga kuna Mkikuyu ameoleka kwa boma ya Raila Odinga. Raila Junior mke ni Mkikuyu. Inamaanisha Raila Odinga ni mudhoniwa wa Wakikuyu. Mama Ida, mama yetu, ni mudhoniwa wa Wakikuyu. Swali ambalo ningeuliza kwa niaba ya vijana kutoka Nyanza, Raila sio mali ya Wajaluo. Raila Odinga ni kiongozi wa Kenya. Raila Odinga kila kuchao anapigania usawa. Ndio maana unapata hata Wajaluo wanalia mara mingi ya kwamba Raila akipata anagawa kila mtu, si Wajaluo. Ningependa kujulisha kijana huyu ya kwamba Raila Odinga si mkabila kama yeye. Ukabila imefanya Gaucho hajachaguliwa kama MCA Landimawe Ward na chama cha ODM 2017. Ukabila imefanya 2022 Gaucho hakanguka na tiketi tena ya ODM Landimawe Ward, Nairobi County. Inamaanisha Gaucho amesimama mara mbili Nairobi Landimawe Ward kama MCA na tiketi cha ODM, akaenda kuhakisha naye moto kwa sababu gani? Ukabila no fedhuli kama haya. Ndugu yangu, wakati Gaucho anasema ya kwamba angekuwa mbunge angetandika Wakikuyu kwa geti ya Raila Odinga ama kwa ofisi ya Raila Odinga. Kwani huyu Mungu ni mjinga ape mtu kama Gaucho uongozi? Ndiposa uliona kwamba Gaucho alianguka Landimawe mara mbili 2017, 2022, kwa sababu hawezi chaguliwa kwa sababu ukabila. Ukweli iliyoko katika kwenye ODM, Gaucho amekosana kila mtu. Kwa sababu gani? Anaona ya kwamba yeye ndio wako sawa. Tuweke kando.
Ningependa kujulisha huyu ndugu yangu, ulitukana Oscar Sudi ya kwamba hajasoma. Oscar Sudi ni mbunge. Kati yako na Oscar Sudi nani mwerevu? Mbunge ambaye amechaguliwa na wananchi na mtu ambaye amekataliwa na wananchi kwenye ngazi ya MCA Landimawe Ward, nani bora? Oscar Sudi ambaye hajasoma lakini ni mbunge. Namba 2, imefika wakati Gaucho tuambie yule Ruto ambaye alikuwa anaita Zakayo ndio leo rais. Pia anasema kwamba atalinda serikali ya William Ruto, ya kwamba William Ruto ama Kalenjin community ni landlord. Swali ambayo kijana huyu anafaa kujifunza kwa siasa. Siasa haitaki makasiriko, siasa haitaki ukabila. Tungesema ukabila, Ruto angechaguliwa na Wakikuyu. Tungesema ukabila, mwaka 2013 Ruto na Uhuru Kenyatta hawangeungana kwa sababu kama kuna jamii walipigana kwa mambo ya ukabila baada ya uchaguzi ya mwaka 2007 ni Kikuyu na Mkalenjin, lakini wote waliweka pembeni wakakuja pamoja mwaka 2013. Uhuru akachaguliwa kama rais, Ruto akachaguliwa kama naibu rais, kwa sababu walijua hizo ilikuwa ni vitu ya siasa. Wakati Ruto alikuwa anatetea Raila Odinga mwaka 2018. Gaucho amesaidia Raila Odinga na nini? Wakikuyu na Raila Odinga wamejuana kama chanda na pete. Kwa sababu nimetangulia kusema kwamba kwake Raila Odinga kuna Mkikuyu ambaye ameoleka kule ndani. Imefika wakati vijana kutoka Luoland tujifunze siasa sio adui. Siasa sio kabila. Siasa ni kama mchezo wa mpira wa miguu, ya kwamba kama nimekushinda utakubali nimekushinda, na nikishindwa pia nainua mkono ya kwamba umenishinda. Ndiposa unaona Raila Odinga amekaa kwa siasa muda mrefu hadi wa leo, kwa sababu halikataa ukabila. Raila Odinga amekuwa kabila kama Gaucho, Raila angekuwepo. Tumeona viongozi wengi waliokuwa na ukabila kama ya Gaucho hawapo leo, lakini Raila Odinga bado yupo, anashimika kwa sababu alikataa ukabila. Huyo ndio Raila Odinga. Ningependa kumjulisha Gaucho, nyumba unaloishi Nairobi ni ya Mkikuyu, duka unalonunua nguo ni ya Mkikuyu, huba unalotumia ukienda shughuli zako ni ya Mkikuyu, hoteli unayokulia kule Nairobi ni ya, kule town ni ya Mkikuyu. Swali ambayo nauliza, sungejenga lako, ukuwe na gari lako, ukuwe na petrol station yako, ukuwe na supermarket yako, ukuwe na kampuni ya kutengeneza nguo zako, kisha ujenge nyumba lako uishi ndani. Imefika wakati tuwaambie vijana tuache siasa ya uvedhuli. Ninakereka wakati kijana yenye hajachaguliwa anatamka ya kwamba Wakikuyu waende kwa Gachagua, wakati huyo Gachagua anatajwa ni rafiki ya Raila Odinga, wanapigiana simu, wanaketi pamoja, wanakunywa pamoja, wanakula pamoja. Ukabila mambo leo. Sijajua Wakikuyu waliua mtoto ya Gaucho gani. Sijajua ni mali gani ya Gaucho Wakikuyu alichukua yenye Raila Odinga hana utofauti ama hana sira na Wakikuyu, ila Gaucho ambaye anadai ni mtu ya Raila Odinga hako na hasira na Wakikuyu. Je, Gaucho angekuwa kijana ya Raila Odinga hatungepumua. Nafikiri kuna watu wangekuwa marehemu sasa hivi kwa sababu Gaucho angewaua. Mkenya mwenzangu, siasa ya ukabila kama hii ndio siasa ya serikali ya Kenya Kwanza wanaendelesha. Ndiposa unaona ya kwamba Simba Arati aliandamwa na William Ruto kwa sababu gani? Alikuwa na msimamo, hakukubali kuunga Ruto mkono. Ndio maana uliona kwamba Simba Arati alikuwa anakimbizwa na serikali bila makosa, kwa sababu msimamo wake na watu wake wagusi.
Ndivyo ilivyo, unaona kwamba tena the same same serikali ambayo wamesaidika ama wamesaidiwa kutengenezwa na Jimmy Wanjigi, unaona Jimmy Wanjigi pia hanaandamwa. Siasa ya Gaucho na siasa ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Ruto si mbali. Tunauliza, makosa ya Wakikuyu iko wapi kwa Gaucho? Na ni kwa nini Gaucho hajawahi kuwa nominated kwa ODM? Kwa nini kama anaamini Raila Odinga ni babake hajawahi chaguliwa mbunge, MCA, senator, governor, women rep? Imefika wakati tusemesane ukweli. Ukabila itafanya Gaucho kuwe maskini. Ukabila imefanya hana mbele wala nyuma. Enough is enough. Wakikuyu ni jamii, Wakikuyu ni wananchi,